Mwanantala Update.
Hii ni Mwanantala Updates. Katika kuelekea msimu huu wa uchaguzi, waandishi wa habari mkoani Tabora wametahadharishwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo kwa kutojihusisha na vitendo vya rushwa, kwani wajibu wao ni kufikisha taarifa kwa wananchi kwa kuzingatia sheria na kanuni za uandishi wa habari.
Kama waandishi wa habari, mna wajibu gani katika kupambana na rushwa hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi mkuu? Rushwa inaweza ikajitokeza kwa namna nyingi. Rushwa inaweza ikajitokeza kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi. Sasa kwa vile sisi ni waandishi wa habari na ni wadau wakubwa sana kwenye mchakato mzima wa uchaguzi, tuna kazi ya kutoa taarifa kwa wananchi, tuna kazi ya kuripoti matokeo ya uchaguzi, tuna kazi ya kuripoti sera na kampeni za wagombea. Kwa hiyo ningependa kuwakumbusha kwamba tusije tukakubali kutumika hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Inawezekana wapo ambao tayari wameshaanza kuwafuata, mtu anataka labda mumzungumzie yeye vizuri au kumzungumzia vibaya mgombea mwenzake. Tunasema waandishi wa habari tunatumia nguvu ya kalamu. Habari tunazozitoa zinafika mbali. Kwa hiyo tusije tukakubali kuhongwa kwa namna yoyote katika kipindi hiki cha uchaguzi, ili kwa namna moja au nyingine tukajikuta tunaharibu mchakato, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Kwanza kabisa unaweza kushtakiwa ikithibitika umejihusisha na hivyo vitu. Lakini unaua uzalendo, kwa maana ya kwamba wale wananchi ambao watadanganywa na taarifa ambazo utatoa wakajikuta wamempigia kura mtu ambaye si sahihi, tunaweza tukajikuta tunapata viongozi ambao hawafai. Na mwisho wa siku sisi ndio wananchi, sisi ndio watumiaji wa huduma mbalimbali za kijamii, sisi ndio ambao tutapata shida. Kwa sisi kama waandishi wa habari tukatae kutumika kwa namna yoyote ile, tufuate miiko na maadili ya uandishi wa habari hasa katika kipindi hiki, ili kuhakikisha kwamba zoezi zima la uchaguzi linafanyika kwa usahihi zaidi na tunapata viongozi ambao wanafaa. Lakini vile vile niwakumbushe kuendelea kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU. Sisi kama chombo ambacho kimepewa dhamana ya kuzuia na kupambana na rushwa, tunategemea ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa waandishi wa habari. Kwanza kabisa kwa kufichua maovu au kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ambavyo vinatokea huko mitaani. Tunajua nyewe mnazunguka sana na mnapata taarifa nyingi. Lakini vile vile mna jukumu la kutoa elimu kwa wananchi. Kama nilivyosema, ni waandishi wa habari, tuna magazeti, tuna redio, tuna TV. Tutumie fursa tulizonazo kutoa elimu kwa wananchi katika kipindi hiki cha uchaguzi ili wafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi.
TAKUKURU mkoa wa Tabora inawakumbusha wananchi wote na hasa watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinavyoelekeza na kuhakikisha wanawahudumia wananchi bila upendeleo na kuepuka kujihusisha na vitendo vya rushwa wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais. Naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanaotegemea kugombea nafasi za uongozi katika mkoa wetu wa Tabora kutojihusisha na vitendo vya rushwa na kuwarubuni wapiga kura. Vile vile wapiga kura tusikubali kurubuniwa kwa rushwa ya aina yoyote. TAKUKURU mkoa wa Tabora tumejipanga na yeyote atakayethubutu kujihusisha na vitendo vya rushwa hatabaki salama. TAKUKURU haitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria wote watakaothibitika kujihusisha na vitendo vya rushwa katika kutekeleza majukumu yao. Vile vile wapiga kura tusikubali kurubuniwa kwa rushwa ya aina yoyote.
Licha ya ushawishi mwingi kwa waandishi wa habari kutoka kwa wanasiasa, waandishi wameahidi kufanya kazi zao kwa weledi na kuzingatia kanuni na taratibu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Mwanantala Updates.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rahel Nyabali, Tabora.
Mwanantala Update.